Haya, uliza swali.
Kuna kitu ambayo inanitatiza mimi.
Wapi?
Kuna kukufuru na kafiri. Sasa ningependelea uninyoroshe mzuri. Je, unakufuru ndio unakuwa kafiri ama una kafiri ndio unakuwa kufuru?
Umesema kuna kufuru na kafiri.
Ya.
Wewe yako ni ipi?
Mwalimu, tutafutana hapo. Nimeuliza swali. Silijui ndio maana.
Kafiri ni mpinga amri ya Mungu.
Ya. Mpinga amri ya Mungu.
Huyo ni kafiri.
Ehe.
Kufuru, hata Muislamu anaweza tenda kufuru, lakini sio kafiri.
Ehe. Oh, kwa hivyo kukufuru ni
Kwa mfano,
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwana mwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi,
ndiyo jina lake kwa nani? Hilo andiko lisikilizeni vizuri Waislamu. Twende baba.
na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyejaa neema. Niendelee. Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni mwake, hivi salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Swali.
Anasema niendelee. Wamezoea kusoma Biblia kama gazeti hao. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, wa Mungu.
Mwalimu, sisi wa Kristo mara nyingi tumezoea tukisema Yesu ni mwana wa Mungu. Swali inakuja, kati ya Wakristo wanaoita Yesu mwana wa Mungu na kati ya malaika aliyetabiri Yesu ni mwana wa Mungu, je, sisi Wakristo ndio tuliyekuwa mwanzo ndiposa malaika akaja nyuma yetu akaita mwana wa Mungu, ama malaika ndiye alikuwa mwanzo, sisi Wakristo tukasema Yesu ni mwana wa Mungu? Uninyoroshe sawasawa na andiko.
Asante sana. Mpe bado maiki ni yako. Naomba nikuulize kidogo.
Ya.
Malaika wa Mungu anaweza kujigonga?
Ajigongi vile ninavyojua.
Mpe huyu. Mwalimu,
Naam.
nyuma umesoma 1:26, nenda 1:29. Hicho ama huyo atakayezaliwa. Twende baba.
29.
Soma haya.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Sawa. Twende.
Malaika akamwambia, Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndiyo. Sana.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Endelea.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Shikilia hapo. Ataitwa mwana
wa aliye juu.
Sawa. Aya ya mwisho uliyoisoma, hicho kitakachozaliwa
kitaitwa kitakatifu, Wa Mungu.
mwana wa nani? Sawa kabisa. Na nielewa Waislamu eh? Ya kwanza mwana wa aliye juu, ya pili mwana wa Mungu. Hebu mpe kidogo Jatelo.
Yeah.
Aliye juu ya Mariamu ni nani?
Aliye juu mimi najua ni Mungu. Aliye juu najua ni Mungu, hakuna mwingine.
34 mpe asome.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
Ndiyo. Itawezekanaje mimi nipate mimba?
Maana sijui mume.
Hakuna mume aliyenigusa katika tendo la ndoa.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika anamwambia Mariamu,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Tulia, rudia tena.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Mpe. Nani aliye juu ya Mariamu?
Roho, ambapo Roho ndiyo Mungu.
Unaharibu sasa.
Sijaribu Roho, ukitaka takupa mafunzo.
Sawa. Kwa hivyo Kwa hivyo Roho ni nani?
Roho ni Mungu. Roho ni Mungu.
Mpe, endelee. Na nguvu zake.
Malaika akajibu akamwambia,
Na nguvu zake aliye. Haya, twende. Malaika akasemaje?
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Jatelo anasema Roho ndiye Mungu. Mpe Jatelo. Roho ndiye nani?
Roho ndiyo Mungu.
Mpe. Endelea.
Na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Mpe. Nguvu zake aliye juu nani?
Nguvu aliye bado ni Mungu bwana. Mimi sibanduki hapo. Mimi najua ni Mungu.
Nasema hivi.
Ndiye aliye juu. Ama kuna mwingine?
Nasema hivi.
Ya.
Ili Mariamu apate mimba, Roho Mtakatifu atakuja juu ya
Ya. Mariamu,
ambaye unatuambia Roho Mtakatifu ndiye nani?
Ndiye Mungu.
Na nguvu zake aliye juu.
Aliye juu ndio huyo huyo.
Kwa hiyo Mungu ni Roho Mtakatifu.
Ndiye, nikupe andiko.
Ngoja. Aliyeumba mbingu na nchi ni nani?
Ni Mungu.
Aitwaye?
Ni Mungu.
Aitwaye?
Mungu.
Roho?
Roho. Hapo hapo, tulia hapo hapo, hapo hapo. Mungu alipomaliza viumbe vyake vyote katika mwanzo.
Nasema hivi.
Ngoja baba, ngoja.
Nasema hivi.
Usivutane.
Jatelo.
Ah, sasa tutaharibu mambo.
Jatelo.
Rebeka.
Roho Mtakatifu anatumwa na nani?
Rafiki yangu, hebu twende kutaratibu kibibilia na maandiko.
Haya. Roho Mtakatifu anakuja juu ya Mariamu.
Inaonyesha unapinga.
Subiri.
Unapinga.
Subiri basi. Roho Mtakatifu anakuja juu ya nani?
Ya Mama Mariamu.
Ametumwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na nani?
Kuna Mungu huyo huyo mmoja, kuna mwingine ndio Roho. Tusome kitabu. Kama nimenukuu.
Sina nielewa ndugu zangu.
Hapana, yendi hivyo.
Jatelo. Jatelo.
Baba, unataka kunizungusha wewe?
Jatelo. Jatelo. Tukubaliane mahali padogo kaka.
Yeah.
Nasema hivi. Aliyeleta ujumbe kwa manabii anaitwaje?
Ni Jibril, pengine sijui, lakini mimi najua.
Ambaye ndiye Roho, ambaye ndiye Kwa hiyo Jibrili si Roho Mtakatifu.
Hapana. Unataka kuweka yako wewe. Wewe unajua.
Subiri.
Unataka kuwepa wewe.
Roho Mtakatifu.
Unataka kupiga chenga.
Nisikize.
Unataka kupiga chenga. Na sibanduki, sikuachilizi, sikuachilizi kwa hapo hapo.
Nisikize basi, tulia. Yaani ukiona unabana unatia maneno mengi.
Hapa na wewe unataka kuniangusha.
Nakuuliza hivi. Nakuuliza. Roho Mtakatifu alikuwa anatumwa afanye kazi na nani?
Ya na huyu binti Mariamu
Roho Mtakatifu ametumwa kwa Mariamu na nani?
na Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu aliyemtuma nani?
Mungu ametuma malaika.
Hebu mpe mwalimu.
Unataka kunichanganya na uwezi bwana.
Mwalimu
Sitakuacha.
1:26 Luka.
1:26 Luka.
Soma.
Mwezi Wa sita,
Sikilizeni Waislamu, mwezi wa sita
malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
Mpe. Mwezi wa sita Roho wa Mungu alitumwa na nani?
Kwanza mwalimu kidogo tu.
Jibu swali.
Ngoja, ngoja kidogo, kuna kitu tunang'ang'ana hapo.
Naomba unijibu swali.
Lakini isipokuwa hamna hiyo elimu. Hadi imenenwa katika Qur'ani. Unaamini kwamba Roho ndio Mungu? Tuelewane hapo ndio tutaendelea mbele.
Unayo aya?
Iko.
Toa.
Mwanzo.
Yaani Roho Mtakatifu atatumwa na Mungu, atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu.
Kitabu yenyewe pia umeandika sasa pale hakuna. Mwanzo 1, Mwanzo 4. Haya. Endelea wapi hapa? Wewe wafanya mchezo nini juu?
Mwalimu, aya yake aliyomalizia ndio kuna jibu lake huyu. 1:36 Luka, mpe mwalimu asome.
Sitamaliza, sijaingia hoja nyingine wewe.
Kitakachozaliwa.
Mwalimu, hiyo aya aliyotoa mwenyewe pia haijui.
Ndio. Majibu yake yako hapo.
Cheza.
Mwalimu soma. Hicho kitakachozaliwa.
Ngoja mwalimu. Ni Luka hiyo.
20, Luka 36.
1:36. Inasema
Vipi?
tena tazama.
33.
33.
35 mwalimu.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Ndio. Ndio. Twende.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Twende. Ndio.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa
Hicho kitakachozaliwa
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
mwana wa nani? Mpe Jatelo. Jatelo, umetuambia kutokana na maandiko Roho Mtakatifu atakuja juu ya nani?
Yes sir. Ya. Ya. Ehe. Mama Mariam.
Na umetuambia Roho Mtakatifu ndiye nani?
Ndiyo Mungu.
Kwa hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Roho.
Mwana wa wewe usiweke kitu ambacho hakiko we.
Aliye juu ya Mariamu ni nani?
Sikiza baba.
Subiri. Subiri. Roho Mtakatifu akija juu ya Mariamu.
Hapo tumerudia tukarudia.
Subiri. Roho Mtakatifu akija juu ya Mariamu, wanamtafuta nani wale? Si ni Yesu?
Yeah.
Sawa eh?
Yeah.
Akizaliwa atakuwa mwana wa aliye juu.
Aliye juu.
Aliye juu ni nani?
Sema wewe.
Si Roho Mtakatifu?
We. Usinichanganye baba. Nisichanganyiki.
Kuchanganya wewe kideri.
Haya.
Hebu subiri.
Tuendelee.
Mikono ya Waislamu tena. Subiri kidogo.
Mwanzo 21 14 19.
Hebu subiri, itasomewa andiko. Haya.
Mwanzo 21 14 19. Alafu nafunga hiyo chapter.
Chukua maiki mwalimu.
Chukua.
Naomba ndugu zangu wa Kristo tujuane kwa mikono. Kama ni Mkristo nyanyua mkono. Moja, mbili. Mkristo. Mkristo. Hapo kuna wawili. Kakaangu anapita pia pale kuna Jatelo. Sawa, nimekuona wewe kaka, wewe nakupenda sana. Hebu njoo kaka. Weka baiskeli kidogo. Njoo, njoo, njoo. Sasa unakataa nini? Wewe ni mwanaume. Mwanaume anakataa? Haya, salimia ndugu. Njoo kijana. Njoo, mimi naja huyu kijana huyu. I'm not Chris. Njoo usiende huyu huyu. Njoo, I'm not Chris. I'm not Irish, but you are, but you can kiss me. Vipi bro, hali yako? Unaitwa nani?
George.
George. Mimi ni Muislamu na wewe? Mkristo. Salimie mwalimu wangu. Mwalimu, salimie ndugu yangu hapo. Patieni kiti. Kijana, habari yako?
Nzuri.
Habari ya nyumbani?
Salama.
Umesema unaitwa nani vile?
George.
George.
Yes.
Asante sana. Karibu kwenye mkutano.
Asante.
Unaonaje mahubiri yetu?
Yako fresh.
Kabisa.
Kabisa.
Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Wa kanisa gani?
Voice of Salvation.
Voice of Salvation. Hiyo sio ile. Voice of Salvation.
And Healing Church.
Sawa kabisa. Pengine uko na swali ungependa kutuuliza?
Hapana.
Je, unaturuhusu tukuulize?
Ndio.
Asante sana. Mimi natamani kuwa Mkristo bwana. Utanikaribisha?
Sana.
Alafu mimi ni mwimbaji. Inasema nyimbo moja inasema, jiunge na walevi ulewe pombe, sema lete moja moto moja baridi, chungulia dirishani hakuna mtu, washa sigara yako uvute haraka, nunua peremende uondoe harufu, macho ya nani nauliza ni makali sana, macho ya. Unajua wale kina dada Jane pale nyuma, si ndio eh?
Ndio.
Wanaimba vizuri mpaka unasikia mambo mazuri. Sasa tatizo langu moja, wewe ni unajiunga na Voice of Salvation.
Naam.
Mimi naweza ingia kanisa lako, kumbe Yesu alikuwa Mokolino. Nikijiunga na Mokolino, kumbe Yesu alikuwa Legio Maria, akija ataniacha. Niingie Legio Maria, kumbe Yesu alikuwa Baptist Church. Nikienda Baptist, kumbe Yesu alikuwa Jeshi la Wokovu, akija ataniacha. Niende Jeshi la Wokovu, kumbe Yesu alikuwa Seventh Day Adventist Church. Niende Seventh Day, kumbe Yesu alikuwa Roman Catholic. Sasa hebu nisaidie, kanisa sahihi la Bwana Yesu ilikuwa ni kanisa lipi?
Imani yako. Imani yako ukiamini, ikiwa unaenda kanisani na unaamini Yesu yuko, Yesu mmoja na unamwabudu popote ulipo na imani yako.
14:6 hiyo Luka, mpe mwalimu. Yohana, mimi ndimi njia.
Mimi ndimi njia na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haya, mpe kaka. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia Nani anaongea maneno hayo?
yangu mimi. Yesu.
Aliposema mimi ndimi njia alimaanisha nini?
Ukimfuata yeye na uweke imani yako yote kwake.
Kweli kabisa.
Direct.
Kwa hiyo vile alivyoenenda na sisi tuenende vivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama aliondoka moja, mbili mpaka Voice of Salvation, na sisi tuende huko, si ndio?
Hapana.
Kama alienda Roman Catholic na sisi twende?
Hapana. Unapata maandiko penye Yesu anataka tuwe tunamtumikia na
Sawa kabisa. Vile maandiko yatasema na sisi tufanyeje?
tufanye.
Mtu akipinga
Anakufuru sasa.
11:29, jitieni nira yangu.
11:29 Mathayo.
Ndiyo bwana.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi
Ndiyo. Ndiyo.
ni mpole na mnyenyekevu wa roho.
Sana Haya, mpe. Sisi tujifunze kwa nani?
Kwake.
Nani huyo?
Yesu.
Kwa hiyo tusitoe mafundisho kwa mtu mwingine.
Ndiyo.
Vile Yesu alivyotufundisha twende hivyo hivyo. Sawa?
Sawa.
Sawa kabisa. Wewe unaamini Yesu kafa
Ndiyo.
na akafufuka kabisa?
Ndiyo. Kabisa.
Asante sana. Sasa na Biblia ikisema hakufa,
Haijasema.
Je, ikisema utaamini?
Hapana.
Mwalimu,
Naam.
hebu 15:15 Korintho wa kwanza. Hebu sikiza hilo andiko.
Wakorintho wa kwanza 15:15
Inasemaje?
inasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo
Naam. Kwa nini? ambaye
hakumfufua.
Mpe. Hilo ni nini?
Ndio.
Linasemaje? Tumekuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, kumbe mpe arudie.
Naam.
Naam.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu Ya kuwa alimfufua Kristo
Ndiyo. ambaye
hakumfufua.
Mpe. Ni andiko
Ndio.
kwamba Yesu hakufanywaje? Ndugu yangu, yeyote anayesema Mungu kamfufua Yesu, kumbe shahidi wa uongo.
Naam.
Yesu hakufanyeje?
Yesu alifufuliwa, alifufuka.
Nipe andiko. Ndugu yangu, Yesu alifufuka?
Naam. Yes.
Aya gani? From Genesis to Revelation. Wapi andiko Yesu kafufuka? Mtu aweza kufufuka vipi wakati hajakufa? Biblia imekataa. Sawa? Sawa.
Yesu alikufa na akafufuka.
Aya gani?
Luka.
Ngapi? Aya gani? Nani anaandika Yesu afufuka aje atusaidie hapa? Mwalimu. Mwalimu, hebu mpe huyu. Habari yako?
Nzuri nzuri sana.
Habari ya kutoka nyumbani?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Rafael.
Rafael.
Yeah.
Wewe unaandika Yesu kafufuka?
Yesu kafufuka.
Tupe.
Nipe Ufunuo 1:17.
Asante sana. Mwalimu, nenda haraka. 1:17 Ufunuo.
1:17 Ufunuo. Na mwenzio anapata shida, kumbe andiko unalo. Nasema
Ndio. Mwalimu, utarudi pale 15:15. Kuna jibu la huyo kijana ametoa hiyo Ufunuo. Twende haya baba.
Ufunuo wa Yohana 1:17.
Wakati Ufunuo, ndugu zangu.
Nami
Subiri. Hicho Ufunuo ni kitabu cha mwisho katika Biblia. Yesu alikuja mpaka akaondoka. Hawa sasa ni wale wanachomeka chomeka, lakini Yesu mwenyewe duniani hayuko wakati wa Ufunuo. Soma, lakini kuanzia Mathayo, Luka, Marko, Yohana, hivi ni vitabu Yesu mwenyewe yuko duniani. Wapi andiko Yesu kafufuka? Twende baba.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Sawa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Haya, mpe kijana. Ndugu yangu, wa hai, wa mwanzo na wa mwisho ni nani?
Yeah. Yeah. Ni Mungu.
Mungu anakufa?
Mungu hafi, lakini sasa alikuja kwa jinsi ya kibinadamu.
Subiri pole pole. Andiko linasema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho.
Yeah. Na wa mwisho.
Biblia inasema wa mwanzo na wa mwisho ni nani?
Ndiye Mungu.
Sawa kabisa.
Yeah.
Je, nakuuliza wewe, Mungu aliyeniumba mimi na wewe ndiye wa mwanzo tena wa anakufa Mungu?
Na wa mwisho. Mungu hafi, lakini alikuja kwa jinsi ya kibinadamu.
Lakini sitaki.
Ni uelewe hilo, ni uelewe hilo mwanzo process.
Mungu anakufa.
Alikuja kwa jinsi ya kibinadamu.
Nini? Mungu alikuja?
Kwa jinsi ya kibinadamu.
Hebu mpe
Yeah.
kwa hiyo Mungu subiri, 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 subiri.
Kama sikiza, kama nyinyi mnaamini malaika alikuja kwa jinsi ya kibinadamu, mbona Mungu asije kwa jinsi ya kibinadamu?
Kwa hiyo Mungu mbinguni alihama akajigeuza umbile la mwanadamu akaingia tumboni kwa Mariamu.
Yeah. Yeah, haiwezekana.
Akakaa tumboni kwa Mariamu.
It can be possible sababu ni Mungu.
Subiri. Huyo tunayemzungumza si ni Yesu ambaye ni Mungu alikuja duniani kimwili, jinsi ya kibinadamu.
Yeah. Ni Yesu. Jinsi ya kibinadamu. Yeah.
Alikuja akaingia tumboni kwa Mariamu, akakaa miezi mingapi tumboni?
Ndio. Mwezi 6.
Nani huyo?
Wewe ni Mungu.
Mungu akakaa tumboni miezi 9.
Kwa nini maajabu?
Subiri.
Ni maajabu.
Mungu akakaa tumboni miezi 9. Mariamu akienda kujisaidia haja ndogo tumboni yako na nani?
Hakuna Mungu.
Akienda chooni kujisaidia, subiri wewe nikutengeneze.
So which means tulia, which means unamaanisha Mungu alipokuwa kwenye tumbo, nani aliyekuwa anaumba dunia? Ndio Kitu kama hiyo.
Ah, sijauliza.
Nataka kumaanisha hiyo.
Sijauliza.
Kwani kumaanisha andiko kama vile anakupatia.
Sikiza. Ilipotimia miezi 9, Mariamu akaumwa na tumbo, akamzaa mtoto.
Sawa. Ah.
Kumbe yule mtoto ni nani?
Yesu ndo Mungu.
Ni Mungu.
Yeah.
Yule mtoto akawa ananyonya, sawa?
Sikatai.
Maziwa ya nani?
Ya mamake.
Leo Mungu ananyonya maziwa ya mja wake, sawa?
Sababu gani? Sababu gani? Wafilipi 2:5. Wafilipi.
Wewe bado mtoto kaka.
Wewe sasa kama ndio na mimi.
Sikiliza.
Ona.
Sikiliza.
Wafilipi 2:5.
Mimi bado nina mada yangu pale, sijatoka.
Sikiza.
Nisikilize.
Mimi sio Kristo wengine ambao mazoea.
Nasema hivi, nisikilize.
Nipe Wafilipi 2:5.
Msomee. Inna lillahi. Yani Waislamu, Mungu akae tumboni miezi 9. Azaliwe Mungu awe mtoto mdogo, afungwe nepi. Siku ya 8 Mungu atairiwe. Mungu apigwe mijeledi. Mungu akafa bwana po. Akazikwa Mungu. Siku 3 Mungu ako ndani ya kaburi. We kaka, basi hata kama ni imani unaambiwa na mapasta, kakangu, usifikirie. 6:16 Timotheo wa kwanza. Aya yangu ya nimpishe mwalimu mwenza. 6:16 baba, naona wingu liko tayari ile hapo. Hili litakatika sasa hivi. Na kuombeni vijana wenzangu, tusaidiane hizi viti zote zirudi pale ndani. Hizi viti zote kabla wingu halijakatika tayari shehe. Alafu kuna vitabu hapo. Kitabu kimoja shilingi 200 ili ukajue namna ya kupambana kwa amani na ndugu zetu kiubinadamu. Vitabu viko hapa shilingi 200, viko kwenye ofa. Inaonekana hapo ilipofika tutafunga mkutano kwa hapo, maana ili katika hapa maspika zetu zitaharibika na maji, amplifier pia itaharibika. Naomba hizi viti zote, Ustadhi Suleiman, naomba urudi huku shehe wangu.